Sababu gani? Tuna makanisa mengi sana ya Kikristo, makanisa mengi sana ya Kikristo, lakini kwenye jambo hili la matendo ya huruma bado tuko chini, bado tuko chini. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee vile mlivyoguswa. Mimi naomba niwabariki kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Ambarikiwe sana wapendwa. Kwanza nataka niseme hivi, ndugu wapenzi, kuchangia damu kwanza ni jambo la kizalendo. Tunaposema ni jambo la kizalendo kwa sababu gani? Unapochangia damu wewe unakuwa ni sababu ya mtu mwingine kuishi. Amen. Tunasema hivi kwa sababu gani? Hatuna viwanda vya damu na hakuna maduka yanayouza damu. Kuna madawa yanauzwa damu, kuna maduka yanauza dawa. Tumewahi kuona kuna maduka ya damu jamani? Tumewahi kuona tu kama vile Kristo alivyojitoa akaja kwa ajili yetu akatupenda kwanza, si ndio? Alitupenda kwanza na sisi tukatambua upendo wake. Na wakati anapaa kwenda mbinguni alisema amri kuu na ya kwanza ni upendo, si ndio wapenzi? Amri kuu na ya kwanza ni upendo. Tunaikamilisha kivipi ndugu wapenzi? Kwenye wazungu pamoja na akili zao zote, yani wamehangaika, wanatengeneza maroboti, watatengeneza sijui nini, lakini kwenye swala la damu Mungu akasema no. Akasema no kwa sababu gani? Ili tuoneshe kwamba tuna upendo, tunajali wenzetu, ni lazima tukamilishe huu upendo kwa vitendo.